Hujambo mtazamaji wa Kenya 360 News, natumai u mzima mahali popote ulipo, na hivi ndivyo hali ilivyo pale CBD ya Tanzania, ambapo tunaona mamilioni ya Gen Z wamejitolea muhanga na kutokea kwenye barabara ili kuandamana kwa sababu ya Samia Suluhu ambaye amekuwa akiwaletea tatizo nchini Tanzania. Vijana hawa wameingia huko kwenye CBD na kufanya maandamano ambayo wanachoma mabiashara ya wenye ama viongozi wa Tanzania. Taka uone video ambayo inafuata.
Tunataka nchi yetu, tunataka nchi yetu.
Vijana wenye hasira wanaonekana wakiwa wamebeba tairi mikononi mwao, huku moto mkali wakiwa wamewakisha kwenye barabara, huku wakisema tunataka nchi yetu, tunataka nchi yetu, jambo ambalo limemfanya Samia Suluhu abaki akiwa na stress, abaki akiwa na taswira ni nini atafanya, ni nini amefanyia Gen Z wa Tanzania, kwa sababu inaonekana Gen Z wa Tanzania hawamtaki kamwe. Gen Z wanatamani afadhali uongozi wa George Pombe Magufuli, president aliyekufa ama aliyefariki, na wanasema wamemumisi sana kwa sababu Samia Suluhu amekuwa akiwadhulumu sana vijana. Tanzania inachemka, Tanzania inahitaji maombi, na nakuambia believe it or not, uchaguzi umekuwa postponed kwa sababu vijana wamechoma makazi ambayo upigaji wa kura unafaa kufanyiwa. Nataka utazame video hii ifuatayo.
Sheri imekubali.
Sasa Samia Suluhu amebaki akiwa na huzuni na anashindwa afanye nini, kwa sababu kila pembe ya Tanzania ni maandamano, jambo ambalo halijawahi fanyika tangu Tanzania ianze. Kwa kweli Gen Z wa Tanzania wanasema Tanzania itakuwa kama Nepal ama Tanzania itakuwa kama jirani ya nchi ya Kenya, kwa sababu wamekasirishwa vibaya sana na President Samia, ambapo nakuambia kwa sasa, believe it or not, amini usiamini, wakazi waandamanaji wa Tanzania wameanza kuzivamia zile maduka za viongozi wa Tanzania, na pia wameanza kuvamia maduka ya wale celebrities ambao walikuwa wakimfanyia Samia Suluhu campaign. Believe it or not, Tanzania kwa sasa ni kulia wanalia, ambapo wanataka na kuomba usaidizi kutoka nchi ya Amerika iwasaidie katika mpigaji wa kura. Tunamuona Samia Suluhu ameweza sasa kuitisha jeshi la nchi ya jirani ya Uganda ili kuja isimamie uongozi kwa upigaji kura, lakini tunaona basi nchi ya Tanzania nayo imesema na kuamrisha wanajeshi hao ama polisi hao wasijaribu kuwapiga waandamanaji, kwa sababu wakiwapiga pia hao watavamia polisi hao. Nataka utazame screenshot ambayo nimekuwekea ikisema ama polisi wamepatia au polisi wa Uganda onyo na kusema Tanzania ni nchi yao na hawatambui polisi wa nchi jirani ambao wameletwa kusimamia upigaji wa kura. Hii ndio breaking news ambayo unaiona inasema jeshi la Tanzania limepatia polisi onyo wasijaribu wala kudhubutu kushika ama kupiga wananchi ambao wanaandamana, eti watakiona cha mtema kuni na watajua kwa nini kuku hakojoi. Wananchi wamekataa uongozi wa kimabavu.
Oya, kumenoga huku.
Kumbe ni wachache hivi. Au sasa hawa nikwambie sio askari, hawa ni masoja.
Ah, mimi nichekage hivi.
Unafikiri ni askari hawa? Hawa ni masoja. Umevalishwa tu combat za askari wa kawaida.
Natoka.
Yaani humu ndani wote masoja.
Hii ni Mbeya wanangu.